Wakati ligi kuu ya soka Tanzania bara msimu wa 2021-2022 inapoelekea ukingoni, hasa mshambuliaji wa Young Africans Fiston Kalala Mayele Zela kutetema ili anahusishwa na mpango wa kuachana na klabu hiyo, na hii ni baada ya kuonyesha uwezo mkubwa sana wa kisoka na kuzifumania nyavu za timu pinzani. Mayele ambaye amefunga zaidi ya mabao 10 katika ligi kuu anahusishwa na mpango kuwaniwa na mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika RS Berkane chini ya kocha wao mkuu anayefahamika kama Florent Ibenge. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya habari kutoka Congo DRC, vimethibitisha kuwa kocha Ibenge ambaye aliwahi kufanya kazi na Mayele katika klabu ya AS Vita amevutiwa na uwezo wa mshambuliaji huyo, na hii ni baada ya kumfuatilia kwa ukaribu akiwa Young Africans msimu wa 2021-2022. Hata hivyo, uongozi wa Young Africans umesema bado haujapata taarifa zozote kuhusu mpango huo wa RS Berkane, na kama itathibitisha uwepo wa ofa hiyo watawafahamisha mashabiki na wanachama wao kupitia vyanzo vyao vya habari. Kama Ibenge atafanikisha kumsajili Mayele, itakuwa ni mara ya pili mfululizo kufanya hivyo, kwani msimu uliopita alimsajili kiungo mshambuliaji Tuisila Kisinda ambaye aliwika akiwa Young Africans msimu wa 2020-2021. Pia alimsajili kiungo mshambuliaji wa Zambia na Simba SC Clatous Chama baada ya kuvutiwa na uwezo wake. Lakini kiungo huyo alirejea Tanzania wakati wa dirisha dogo la usajili kwa kigezo cha changamoto ya mazingira ya kimaisha na soka la Morocco. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, hizi ni taarifa ambazo zimetoka huko Kongo kwa huyu kocha wa RS Berkane akionyesha nia ya kumhitaji huyu winga wa timu ya Young Africans Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo Yanga pia wamesema kwamba taarifa kamili zikija katika klabu hiyo na kama kuna dau nono ambalo litatolewa basi watawajuza wanachama pia wadau wa timu yao. Basi endelea kufuatilia Kismaty TV kwa habari ya kila wakati. Mimi ni Cosmas John.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele.